Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV kutoka popote pale unapojumuika nasi. Nikukaribishe katika Dunia Duara. Langu jina ni Imani Henrik. Benki Kuu ya Tanzania imetoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kifedha kama matumizi ya sarafu safi, tetesi juu ya kupungua kwa mzunguko wa fedha, mzunguko wa pesa bandia na hata suala la hali ya uchumi nchini. Bupe Mwakyusa anaangazia taarifa hii.
Katika mkutano maalum na wanahabari uliofanyika katika ukumbi wa Benki Kuu, Gavana Profesa Florens Luoga amesema kuwa ufafanuzi huu umetolewa kutokana na jamii kuwa na maswali mengi.
Kuanzia tufunge bureau de change, hakuna mtu anayekuja kununua pesa za kigeni kutoka Benki Kuu. Kuanzia mwaka jana mwaka juzi mwezi wa 5, sisi hatujaona mtu anayekuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu benki zetu zote zina pesa za kigeni za kutosha za kufanya malipo yoyote yanayohitajika kwenda nje ya nchi. Lakini wakati ule zote zilikuwa zinakimbia kuja Benki Kuu. Lakini badala yake Benki Kuu inatumia pesa zilizopo kwenye mabenki kuhakikisha kuwa shilingi ya Tanzania inaenda kwenye mabenki. Kila wiki Benki Kuu inanunua kwa wastani milioni 20 za pesa za kigeni ambazo zinaingia kwenye hifadhi ya hazina ya taifa, badala ya kupoteza hizo pesa. Ndio maana hata uwezo wa kulipia miradi mbalimbali ya serikali haujaiteteresha Benki Kuu. Kuna watu wengine ambao wanapenda kuzungumza kwa hakuna uwezo wa kulipa, hakuna uwezo wa kulipia miradi ya serikali. Sio kweli. Miradi ya serikali inalipiwa, serikali inalipa na reserves za nchi hazijatetereka kwa sababu Benki Kuu imeweza kuchukua hatua za kudhibiti kile kitu Waingereza wanasema illicit outflows za pesa.
Matumizi ya kibenki yameelezwa kuwa ni kichocheo kikubwa katika kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kufanya malipo mbalimbali kwa mfumo wa kibenki. Hivyo kama jamii itazingatia matumizi ya kibenki, Tanzania itakuwa zaidi kiuchumi.
Endapo tutagundua kuwa mfanyakazi wa benki ameshiriki katika kuidanganya benki, tutachukua hatua. Kwanza tutakuuliza umemchukulia hatua gani. Na wewe kama ni mkopaji ambaye ulienda kukopa kwa nia ya kuiba pesa, maana ile ni kama kuiba pesa tu, ili baadaye useme sina pesa ya kukulipa. Hapana, tutachukua hatua ili tuweze kulinda mabenki yetu. Kwa hiyo Benki Kuu inahakikisha kuwa muda wote ina monitor utendaji kazi wa mabenki. Tunafanya staff audit, tunafanya IT audit, tunafanya audits za aina mbalimbali ili kuhakikisha kuwa mabenki yetu yanakuwa imara, yanaimarika, yanapanuka na yanaweza yakatoa products zenye ubora unaotakiwa na katika hali ambayo itawawezesha wananchi kupata mikopo.
Hata hivyo, Gavana Profesa Luoga ameeleza juu ya swala la kuwepo kwa mfumo rasmi wa utambuzi wa kuwepo kwa dhahabu ambayo inamilikiwa na Benki Kuu.
Tanzania haiko katika hatari ya kuingia katika mzigo wa madeni kama baadhi ya wataalamu, mimi nawaita wataalamu katika mabano, kwa sababu nadhani wakati mwingine wanaongea bila kuuliza. Sidhani kama mtu ana haki ya kuongea bila kuuliza. Akija Benki Kuu akauliza, tuna wataalamu hapa, tuna wachumi, tutampa taarifa zilizo sahihi. Hatuna hili tatizo. Na tusipoangalia, unakuta wenzetu nje ya nchi wanaanza kuzungumza vitu vya ajabu kuwa nchi za Afrika ziko katika hatari ya madeni, ili tu kuleta taharuki katika nchi. Wanatumia hivyo vigezo wakati mwingine kutaka ku destabilize nchi, kuiondoa nchi katika mwelekeo usio sahihi. Kwa hiyo taarifa nyingine zinapotoshwa kwa makusudi ili kuathiri utulivu uliopo nje, ili kuiondoa nchi katika malengo yake ambayo inayatekeleza. Hatuna hilo tatizo.
Na hizo taarifa sio siri, tunazo.
Utulivu wa nchi katika mipango mbalimbali ya kifedha ni jambo muhimu. Ikumbukwe kuwa benki ndiyo kiini cha nchi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na hali ya uchumi katika nchi ya Tanzania ni safi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Bupe Mwakyusa kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazame taarifa nyingine ambapo serikali imewasisitiza wakurugenzi nchini kuhakikisha wanatekeleza maagizo kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kwa kuendesha shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 90 zilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa suala hilo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi. Zaidi ya shilingi bilioni 90 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kusaidia wananchi, serikali imewasisitiza wakurugenzi nchini kuhakikisha wanatekeleza maagizo kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kwa kuendesha shughuli mbalimbali za maendeleo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo katika uzinduzi wa tamasha la Mama Lishe wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, wakiwa ni mojawapo ya wanufaika na mapato ya ndani ya halmashauri hiyo, likiwa na kauli mbiu ya Mama Lishe kwa afya bora endelevu.
Ya shilingi bilioni 93.3 zielekezwa katika makundi hayo. Wengine walianzisha viwanda vidogo, viwanda vya ushonaji, usindikaji wa vyakula, viwanda vya kusindika mazao mbalimbali, na wengine walijielekeza katika jambo ambalo tunalizungumza hapa, swala zima la mama lishe. Hii ni faraja kubwa sana, na nifarijike sana ninyi Kisarawe, mmekuwa mfano, kwa sababu kila wakati ninasoma ukusanyaji wa mapato na matumizi katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini ninasoma eneo la kwamba uwezeshaji wa makundi mbalimbali. Niwapongeze Kisarawe, katika wilaya inayotekeleza sheria tuliyoipitisha Bunge, ninyi mnatekeleza na wafuatilia. Hongereni sana viongozi wa Kisarawe. Na ndio maana juzi juzi nilitoa maelekezo zile halmashauri zingine ambapo itapofika tarehe 30 mwezi wa 6, wakurugenzi wa halmashauri watakaoshindwa kupeleka fedha zile kwa makundi ya vijana, kina mama na walemavu, wakurugenzi wale tutaandika barua maalum, nitapendekeza kwamba wale hawatoshi kushika nafasi ya ukurugenzi kwa sababu wamevunja sheria iliyopitishwa na Bunge na kusainiwa na Dr. John Pombe.
Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, katika tamasha hilo ameeleza namna wanawake hao wanavyojituma kwa kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi na kuhakikisha wanapiga vita utapiamlo katika familia zao kwa kutengeneza lishe bora.
Tumekuja na kauli mbiu inayosema mama lishe ni msingi wa lishe bora na uchumi endelevu. Na hii ni kuwapa thamani kundi hili na kuonesha kwamba wana umuhimu mkubwa katika swala zima la lishe katika jamii yetu. Lakini sio hivyo tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi jana nilipita mtaani na tumekuwa tukiongea nao hawa wakina mama, na kuna clip tumerusha mbalimbali kwenye mitandao. Ukiongea na hawa wakina mama wengi kupitia biashara za lishe wameweza kuwezesha familia zao, wamenunua viwanja, kuna wanafunzi wamesoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo wamekuwa ni tegemeo kubwa na zito kwenye jamii yetu katika kuleta maendeleo.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, Musa Gama, ameeleza kiasi cha fedha ambacho halmashauri hiyo imetoa kwa makundi hayo.
Kwa kipindi cha miaka 4 tumeweza kutoa fedha kutoka mapato ya ndani jumla shilingi milioni 542 kwa ajili ya kuvikopesha vikundi mbalimbali vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeweza kufanya makongamano mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kupata fursa zaidi za kupata fedha kutoka taasisi mbalimbali za kifedha. Dhima hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na kutaniko hili la hapa leo, afisa maendeleo ya jamii aliligusia na kulielezea. Ni moja ya kuwajengea uwezo, kujiamini, lakini pia kuweza kuangalia na kupima zile fedha tunazozitoa za 10% ambapo 4% inakwenda kwa wanawake, 4% inakwenda kwa vijana na 2% inakwenda kwa watu wenye ulemavu. Je, wameweza kuzifanyia kazi vizuri? Je, wanaweza wakajisimamia wenyewe na kuendelea?
Nao baadhi ya mamalishe walioshiriki katika onyesho hilo, Farida Umar, Rehema Himbuka na Maimuna Abasi, wameshukuru kwa kupata fursa hiyo.
Mamalishe au sisi kama mamalishe, yani tumejisikia faraja, furaha katika kushiriki katika hili tamasha. Mama wengine waliokuwa hapa na waliopo majumbani wakisikia kitu kama hiki au pia wakiwa hawana shughuli zozote za kufanya, basi na wao wajiingize katika shughuli hizi za mamalishe ili kujipatia mahitaji yao.
Zaidi ya mamalishe 85 kutoka kata 17 wameshiriki katika tamasha hilo wilayani Kisarawe na wameweza kuonesha ujuzi wao kwa kupika vyakula mbalimbali, ikiwa ni kuendelea kuwahamasisha wanawake wengine kujituma katika shughuli za kiuchumi. Iman Henrik, Mlimani TV, elimu kwanza. Naam, ni mambo hayo yaliyojiri wilayani Kisarawe katika tamasha la mamalishe. Baadhi ya wadau wanaojishughulisha na masuala ya kilimo hasa katika upande wa usambazaji na uuzaji wa mbegu za kilimo pamoja na wadau mbalimbali wa uvuvi wameeleza jinsi gani wanaweza kunufaika na kuwa na tija ya kuhudhuria maonesho ya wakulima yaliyoanza jana jijini Dar es Salaam. Aisha Salum anatueleza.
Wakala wa mbegu wa serikali hasa tunajishughulisha na kuzalisha na kusambaza mbegu bora za kilimo, lakini pamoja na kuwahamasisha wakulima kutumia mbegu bora za kilimo katika kilimo chao ili kuweza kuongeza uzalishaji. Lakini vile vile tunashirikiana makampuni binafsi katika kuzalisha mbegu na kuongeza uzalishaji wa mbegu ili kuongeza uzalishaji katika kilimo na kusaidia wakulima kuweza kuondoka kwenye mbegu zao za asili ambazo hazina tija, kwa maana ya hazina uzalishaji wa kutosha ukilinganisha na mbegu bora ambazo zimefanyiwa utafiti na kuwa improved. Leo tumenufaika kwa sababu hapa tumekutana sekta zaidi ya tatu. Kuna watu wa mifugo, kuna watu wa uvuvi, kuna watu wa kilimo. Wote tumekutana hapa pamoja na viongozi wakiwemo waziri wa mifugo na uvuvi, waziri wa kilimo na waziri wa viwanda na biashara. Sasa tumenufaika kwa maana tumeunganisha sekta zote tatu katika kushirikiana kuweza kuuza viwanda. Ukizingatia kiwanda chochote duniani au sekta ya viwanda inategemea sana malighafi kutoka kwenye kilimo.
Mimi ni mvuvi wa samaki aina ya sangara pamoja na dagaa, na nimefika kwenye mkutano huu, naona tumenufaika sana kulingana na elimu niliyokwisha ipata hapo leo, ingawa ni elimu ndogo iliyotolewa, lakini imeninufaisha sana. Kulingana na sekta hii, kwa sababu ilikuwa imesahaulika sana, basi tumeweza kutoa changamoto zetu, lakini waziri mhusika wa wizara hii ameainisha changamoto zetu. La kwanza ilikuwa ni kwamba sekta hii ilikuwa haikopesheki. Anasema sasa hivi itakopesheka kwa sababu kupitia vikundi, aidha kwa mtu binafsi, lakini kwa sababu tunajua kwamba hawezi kutoroka. Pia tulikuwa tunapata shida sana kwa wavuvi wetu ama sisi wavuvi wenyewe kupoteza maisha yetu ziwani tulipokuwa tukivamiwa na watu wa Uganda, Kenya.
Sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaangazia uga wa michezo. Langu jina ni Imani Henrik na hii ni Dunia Duara.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na sasa tunatazama habari za michezo, ambapo kuelekea mchezo wa kufuzu michuano ya Kombe la Dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17, Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Uganda, kocha Bakari Shime amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo.
Ya kuhakikisha baada ya muda fulani tutakuwa na kiwango fulani cha kiuchezaji katika timu zetu. Lakini pamoja na hayo tumekuwa tukishindana huku tukijiandaa. Kwa hiyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja, na tumeshavuka hatua ya awali, tumekwenda hatua ya kwanza. Maana yake kuna vitu vingi vinaongezeka, ugumu wa mashindano unaongezeka na ushindani wenyewe pia unakuwa umeongezeka. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kiufundi, vijana wako vizuri, kimbinu wako vizuri, kiutimamu wa mwili wako vizuri. Tuko kwenye pati ya mwisho, pati ambayo tunaizungumzia, na niseme pia ndio ujio wenu hapa, ni pati ya akili, sehemu ya 4 katika muhimili wa mpira miguu. Kwa hiyo kuwajenga wasichana hawa katika uwezo mzuri kabisa wa kiakili, kuona jukumu lao kwa taifa, jukumu lao kwa maisha yao ya mpira, lakini pia na kujua hatima yao katika mpira wa miguu wa wanawake. Mechi ya mpira wa miguu, timu mbili zinakwenda kusumbuana kiwanjani, mmoja awe mshindi. Kwa hiyo sitaraji kwamba kuna timu inakuja kiwanjani isikusumbue, hapana. Ndio maana tunajiandaa muda mrefu kuhakikisha kwamba tunajua atakayekuja atakuja kushindana na sisi. Kwa hiyo Waganda wamekuwa wapinzani wetu wa karibu, na mechi hii itakuwa ngumu tofauti na mechi zilizopita awali. Kwa nini? Kwa sababu timu ya taifa ya Uganda ina wachezaji karibuni 7 ambao wanacheza timu ya under 17, wanacheza timu ya under 20. Na ndivyo kwa Tanzania pia jinsi ambavyo ipo. Kuna wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza cha timu yetu under 20 wanacheza under 17. Kwa hiyo ni mechi ya marudio, ni revenge ya mechi ile ya kwanza ya under 20. Lakini pia katika hali ya kawaida kutolewa na nchi moja katika kategori mbili tofauti kwa wakati mmoja ni jambo gumu. Kwa hiyo naamini Waganda watakuwa wamejiandaa zaidi ya walivyojiandaa katika mechi ya under 20, wakiamini kwamba haitokuwa heshima kwao kutolewa na Tanzania. Kwa hiyo tunalifahamu hilo kwamba mechi itakuwa ngumu zaidi ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana, tupate matokeo mazuri kwenye mechi ya nyumbani na tukashinda ugenini vile vile.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri huo Irene Kisisa amesema kuwa wanaheshimu timu ya taifa ya Uganda na maandalizi waliyofanya wana imani yatawapa matokeo mazuri.
Shukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tu wazima. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha, tumefanya mazoezi mengi tofauti tofauti. Tunaamini kwa kila tulichofundishwa na walimu wetu na pia tunaamini kupitia uwezo wetu tutafanya vizuri katika mechi dhidi ya Uganda. Mazoezi tuliofanya sisi kama wachezaji tunaamini tutafanya vizuri. Kwa Uganda tunaichukulia ni timu kubwa, lakini tumejipanga vya kutosha na tuna uwezo wa kuwakabili katika uwanja wetu wa nyumbani.
Aidha, Fatma Chikawe, kiongozi wa hamasa kwa waandishi wa habari, amesema kuwa Watanzania wanapaswa kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuwapa sapoti, kwani kiwango kinachoonyeshwa na timu hiyo ya taifa ni cha hali ya juu.
Tumekuwa tukisikia na tukifanya mahojiano na makoch, wachezaji, kila mtu anazungumza mechi na Uganda ni mechi ngumu, ila unajiuliza kwa nini anasema ni mechi ngumu. Yawezekana labda kwa sababu Uganda tumekutana nao hivi karibuni na kwenye mechi ambazo tumecheza nao wamekuwa wakitusumbua. Wakati unaitazama mechi na Uganda kama timu ngumu, ama unasema Uganda ni timu nzuri, vipi kuhusiana na timu yetu ya wanawake? Tunashukuru Mungu tuna timu ambayo karibia wachezaji wake wote wamepata exposure na experience za kutosha. Mfano mzuri, Irene Kisisa ambaye nahodha ametoka kuzungumza, ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo ila wamepata nafasi ya kucheza mechi nyingi za kimataifa. Hatukuzoea hivyo, huko tulikotoka kwenye soka la wanawake ni tofauti na sasa. Wamepata nafasi ya kucheza mechi nyingi, lakini na wamecheza mechi na wapinzani kutoka kanda tofauti za soka, kusini mwa Afrika lakini pia hata kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo cha kwanza ambacho sisi tunatakiwa kufanya kama Watanzania, kujivunia uzuri wa timu yetu, lakini pia kufahamu kile ambacho timu yetu kimekuwa kikifanya katika baadhi ya mechi mbalimbali. Tuna timu ambayo inaweza kupata ushindi ugenini, lakini pia hata nyumbani. Uganda tumecheza nao mechi ya under 20 tunakumbuka, pia timu ilipata ushindi japo katika mazingira magumu, lakini pia ni ugenini. Safari hii tunakutana na kwenye mechi ya under 17. Karibia wachezaji wote wanafahamiana kwa sababu kitazama hata mabenchi ya ufundi yote ni yale yale. Ila kitu cha pekee ambacho sisi tunajivunia ni kwamba Watanzania wako pamoja na timu za wanawake. Kwa mazingira gani? Jaribu kupitia takwimu za mitandao ya kijamii, Utaona timu ya wanawake ikipostiwa, kuna watu wanapongeza na kuna watu wanalaumu, wanaongea kama vile hakuna chochote kinachofanyika, lakini hizi negative comments zinasaidia kujenga ama zinasaidia kuona kwamba watu wanafuatilia soka la wanawake. Jukumu ambalo wachezaji wanalifanya ndani ya uwanja ni jukumu ambalo sisi ambao tuko nje ya uwanja tunatakiwa pia kulifanya. Wao wanatupa matokeo, wanatupa faida na mafanikio, lakini sisi je, tunawalipa nini wao kama wachezaji? Hakuna chochote ambacho tunaweza tukawalipa zaidi ya kwenda kuwasupport. Kwa mazingira gani tunakwenda kuwasupport? Namba ya watu wanaoenda uwanjani ni ndogo ukilinganisha na watu ambao wanatazama mechi hizi kupitia YouTube channel za TFF. Watu ni wengi huko, watu 500, watu 1000 wanatazama mechi kwa wakati mmoja, lakini kwa mazingira gani tunakosa angalau hata watu 200 wa kwenda uwanjani kuwatazama mabinti hawa wakiwa wanacheza? Kwa nini kwenye CECAFA tumeweza? Azam Complex pale watu walikuwa wanajaa mechi za Tanzania, mechi za timu nyingine. Kwa nini kwenye haya mashindano ambayo tunacheza pengine uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa, watu hawaji? Jamani, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuipa mafanikio Tanzania. Ni sisi wenyewe kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenye soka la wanaume, basi hata kwenye wanawake pia tuko katika nafasi nzuri na yenye kuridhisha. Leo hii timu inatoka kucheza mashindano ya kimataifa, wanarudi hapa, kuna wachezaji wanasafiri na ndege kwenda kuungana na vilabu vyao. Ni ajabu, hatukuzoea hivyo huko mwanzo, lakini leo hii TFF imepiga hatua kwenye namna hii. Tazama timu.
Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri katika uga wa michezo, kama tunavyohamasishwa Tanzania kuiunga mkono timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 ambao wanafanya maandalizi katika kujiandaa na mashindano ya kombe la dunia. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara kwa siku ya leo haina la ziada. Langu jina ni Imani Henrik, ni washukuru wote waliofanikisha matangazo haya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.